Kwa hiyo mzazi asikae na mtoto nyumbani. Kwa hapa Mbeya mjini tunayo shule yetu ya msingi hii ya Mwenge, lakini pia tunayo shule ya msingi Itiji, nayo inachukua watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo mzazi asikae na mtoto mwenye ulemavu nyumbani. Na hapa nimewataja wenye viti, na ninyi pia ni kazi yenu kuhakikisha kule kwenye mitaa hakuna mzazi ambaye anakaa na mtoto mwenye ulemavu nyumbani, wawalete shuleni. Na sisi huwa tunajitahidi kufanya kazi kwa karibu kabisa na shule hii. Tumeshakuja hapa mara kadhaa kuleta viti mwendo, kuleta vifaa vile vinavyoweza kuwasaidia watoto wenye ulemavu. Lakini ukikaa naye nyumbani, sisi hatutajua kwamba kuna mtoto mwenye ulemavu, ili huko pengine anahitaji kiti mwendo, mzazi umeshindwa kumbeba kwa umri aliyofika, mlete shuleni. Akishaletwa shuleni wataleta mahitaji ya watoto wenye ulemavu, na sisi tutachukua hatua na hivyo tutaweza kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo usimwache abaki nyumbani. Lakini ninyi nyote mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu anawapenda watoto wote, ikiwa ni pamoja na watoto wenye ulemavu. Nimeeleza tu kwa kifupi mambo yaliyofanyika hapo mazuri, lakini pia ukimleta mtoto wako hii shule, wanao uwezo wa kujua huyu mtoto ana changamoto nyingine zipi za uoni, za kusikia pengine kwa maana ya ukiziwi, na changamoto zingine zote wanao uwezo wa kuzitazama. Sasa vifaa vyote hivyo vimeletwa na serikali. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa leo tulikuja kutazama mradi huu na tumefurahi kwa kweli kwa hatua iliyofikia, lakini sasa tunatamani mradi wetu ukamilike ili watoto wetu wa kike wenye ulemavu waweze kupata usaidizi wa karibu kabisa kwa kukaa hapa shuleni. Kwa hiyo watoto wetu wale wa kike wenye ulemavu watakapoanza kukaa hapa shuleni, maana yake serikali inakuwa imekusaidia wewe mzazi kwamba mtoto wako akae shuleni, wewe uendelee na mengine. Sasa nimeambiwa hapa na ni dhahiri kwamba wako watoto wa kiume wenye ulemavu, na mimi najua kwa sababu nilishakuja hapa mara nyingi. Tumechukua hatua hii kwa watoto wa kike kwa sababu wao changamoto zao ni nyingi zaidi. Kwa hiyo tumeanza nao. Lakini kwa upande wa watoto wa kiume ameeleza hapa Mheshimiwa Diwani, tunafahamu kwamba na wao watahitaji kukaa shule. Kwa hivyo tutaendelea kutafuta wadau mbalimbali katika zoezi hili ili watoto wa kike wakishapata sehemu ya kukaa basi tutafute pia pesa ili tuweze kujenga kwa ajili ya watoto wetu wa kiume. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana pamoja na sisi kutujengea bweni hili, na tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili liweze kukamilika kwa haraka zaidi.
Tarehe 31 mwezi wa 12 2022 tulipokea kibali cha kuanza ujenzi wa bweni lenye uwezo wa kubeba wanafunzi wa kike 120 kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Bweni hilo lenye thamani ya milioni 142,934,332 tu. Ujenzi wa bweni hilo ulianza rasmi tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023. Kwa sasa bweni hilo lipo katika hatua ya boma, linatakiwa kuanza kupauliwa na hatua zitakazofuata zitaendelea. Fedha za ujenzi wa bweni hilo zinalipwa moja kwa moja kupitia kwa watoa huduma za vifaa pamoja na mafundi kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Mpaka sasa tumetumia kiasi cha milioni 36,374,000 na tayari wazabuni wawili wamelipwa pamoja na fundi anayejenga bweni hilo amelipwa.